Welcome back. Now, residents of Umoja Phase 2 have expressed fear of an outbreak of waterborne diseases owing to blocked trenches in the area, which have been left unattended for almost a year now. They say the situation has left their children and vulnerable older persons exposed as the stagnant water attracts mosquitoes and leaves the estate faced with a hygiene crisis. They're calling on Nairobi Governor Johnson Sakaja to help them address the situation by initiating a cleanup exercise. They claim to have attempted to raise the concern with the county government, but their plea fell on deaf ears as the situation remains persistent.
Mtaro wamejaa, kipindupindu unaanza kushika watu, na iliongea na hao watu wa kanzo juzi juzi, mkutano umeeleza yote na hakuna kitu unafanya yote.
Watoto hata saa ingine wanaingia hapa wakitolewa wanapelekwa hospitali, manake hii mtaro ni deep sana, wanaingia wanapotelea hapa, tunawatoa.
Tungeomba Sakaja aingilie katikati, alete vijana wengi watoe uchafu, alafu mitaro zikuwe na usafi, estate yetu ikuwe na usafi.
Si tunaambia serikali mtusaidie huku Umoja, at least hadi mtuletee hadi squad moja tusafishie mtaro ji mvua ikinyesha inajaa huku, watu wana njia, barabara tena nayo inajaa maji. Sasa unashindwa utapitia wapi?
Now, a cyclist, Frederick Ochieng, has